Okay, asanteni wa Kenya. Hapa niko Kajiado County na huwa nasema ya kwamba mimi ni mcha Mungu. Na nimekuja Kajiado County kutembea, nimepatana na baba wa kiroho ambao nimeangalia Kenya mzima, Bishop anapiga kazi swafi, ana mapendeleo, anahubiri injili ile inaenda mbinguni. So nimeingia hapa, nimefanya rali zangu kidogo kidogo na nimekuja kumwalika tarehe 22. Nataka kuje nyumbani kudedicate nyumba, kuombea nyumba rasmi, kwa sababu yeye ndio baba wa kiroho, na lazima pia ukipiga siasa ukuwe chini ya mafuta, na nimenyenyekea chini ya mafuta ya bishop wangu, na niko kwa ofisi na ninajua nikiwa na haya mafuta na pia niko na mikakati ya MCA 2027 nikiwa na yeye akikanyaga kule kwa boma, na najua ameombea viongozi wengi wakatoboa. So ni bishop ambaye naamini, ni bishop ambaye anahubiri injili ile venye mimi najituma, ndio bishop wangu ananituma. Niko chini ya baba wa kiroho, na msiongee mingi sana kwa sababu huwa mnanikejeli, siendi kanisa, sifanyi nini, natembea chini ya mafuta.
Very true. Ehe.
Hata Daudi alikuwa chini ya mafuta, na pia mimi niko chini ya mafuta ya bishop wangu. Kwa hiyo bishop, mimi nimekualika nyumbani kuja unishike mkono, niko chini, lakini nikiwa na nyinyi kama mabishop ambayo mnafanya kazi swafi na mmejulikana, so mimi nakuomba tu tarehe 24 na kualika nyumbani ili watu wajue ya kwamba Okanga anafanya kazi swafi na Okanga kuna mabishop wale wako nyuma yake, na nafikiria pia utakuja na watu wako wale watakuja kunisupport.
Asante. Amen. Amen. Asante. Asante. Amen. Asante. Asante. Ehe. Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo pia mimi sina budi, ningependa tu, kwa sababu nisipopata maombi yako huwa silali, kwa sababu maombi yako ndio huwa inafanya natembea, nakula, na kunywa, na maadui wengi wanasema, Biblia inasema watakuwa kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia kwa sababu yako.
Asante. Asante. Ehe. Asante. Saba. Amen. Asante. Kwa hivyo nashukuru sana Nuru. Nimemjua Nuru kwa muda mrefu sana na amekuwa mtiifu especially kwa mambo ya Mungu, na ni kijana ambaye anajituma, ni kijana ambaye ni mtu ambaye anajua ana msimamo wake na si mtu wa kwenda nje ya kona kona. Ni mtu ambaye ni no yake ni no na yes yake ni yes. Kwa hivyo nitakuja kwa ajili ya hiyo furaha, maana hiyo nyumba tumeiombea sana ifike pale imefika, na tumeifuatilia, tumeona imejengwa.
Asante. Asante.
Tutanunua mazawadi, tukuje na vitu.
Asante. Asante.
Basi Wakenya, wewe unajua sasa wewe ni Mkenya, wewe ni Wakenya wote. Wakenya watafute mazawadi waweke hapo zijae.
Asante sana.
Nami nitakuja kama kuhani wa Mungu kuja kubariki, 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 kubariki hiyo nyumba na kuomba, kutamka baraka na kuombea Mungu aendelee kukulinda, kwa sababu marafiki unao wengi na pia maadui unao wengi.
Asante.
Kwa hivyo God bless you.
Amen.
Nitakuombea saa hizi nikubariki, nikutamkie baraka.
Amen. Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni mwaminifu. Naomba kwa ajili ya Nuru ukamkumbuke Jehova. Huyu ni mtoto wako ambaye anafanya kazi yako kubwa katika nchi hii ya Kenya. Ukampe neema, ukampe kibali, ukamsaidie na ukamtetee kwa kila jambo. Anapotoka hapa kwenye haya madhabahu asibaki vile tena. Naomba protection katika maisha yake Jehova. Ukamuinue, ukamlinde na ukambariki. Tunakushukuru kwa sababu ya nyumba, tunakushukuru kwa sababu ya kila kitu ambacho ako nacho, ukamuinue, ukambariki, na hata ukaguze mioyo ya Wakenya pia wakaendelee kumbariki na kumuinua Jehova. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. God bless you.
Amen.
Tukutane tarehe 24, nitakuwa live kwa Nuru Okanga kwa boma
Orera wote.
Orera Ward. Nitakuwa Orera Ward. Nitakuwa na mkutano mkubwa sana hapo. Watumishi wa Mungu watakuwa pale. Basi kutakuja watu, kutakuwa na mkutano mkubwa, sherehe kubwa sana. God bless you and shalom.
Amen.